وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao na tukizungumzia hali ya saba na hali ya nane katika hali zinazompitia mwanadamu katika maisha yake, nao ni thumma suqmun wa afia, kisha ni ugonjwa na maradhi, yani ni ugonjwa na afya, ugonjwa, maradhi na siha, afya. Katika shairi za aliyezungumza thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilinsani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya, kwamba mambo manane lazima mwanadamu yampitie katika maisha yake, katika hali ambazo aishi nazo ni lazima atapata hali moja ama mbili, hawezi kudumu na hali moja katika maisha yake. Hali ya kwanza ni sururun wa huznun, ya pili huzn, yani furaha na huzni. Wajtima'un wa furqatun, kukusanyikana na kutengana, kuepukana. Wa usrun wa yusrun, yani uzito na wepesi. Ya saba na ya nane ambayo tuizungumza leo, thumma suqmun wa afia, kisha ni ugonjwa na afya. Zamani tunapotizama hali kama hizi ambazo zampitia mwanadamu katika maisha yake, masala ya ugonjwa, masala ya afya, kwanza kabla ya kutoa mfano katika hao ambao twafaa tuwaigize katika nyendo zao, tuelewe kwamba katika utenda kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyeumba afya, yeye ndiye aliyeumba ugonjwa, kama alivyotuelezea Sayyid Ahmad bin Zain Al-Habshi katika kitabu chake Ar-Risalatul Jami'a akisema wa khalaqal khalqa, kisha baada ya kueleza mengi akasema wasihata wasuqma. Katika jumla ya alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameumba afya na ameumba na ugonjwa. Kwa hivyo wakati tunapoishi katika afya, wakati tunapoishi katika ugonjwa, tuelewe kwamba ni miongoni mwa mambo aliyoyaumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama wanadamu hatufai kukasirika nao. Tukipata afya ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah. Na wakati ikiwa tumeshikika katika ugonjwa, kadhalika tujue kwamba ni mambo katika mambo anayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake. Thumma suqmun wa afya, kisha katika hali ambazo zampitia mwanadamu ni ugonjwa na afya. Wakati tukiwatizama waliotutangulia katika wema tuliopigiwa mfano katika Qur'ani, utapata kuna watu walipitia katika mitihani mikubwa sana. Walakin katika mitihani waliopitia ya ugonjwa ambao kama ni mtihani Mwenyezi Mungu aliwapatia, walitupatia picha njema ya kuwa katika hali zote nane zinazompitia mwanadamu katika maisha yake, fanya bidii moyo wako usiepukane na Mola wako. Yani moyo wako uwe kila sana wakati una maungamano, mafungamano na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba. Wakati tukisoma katika Suratul Anbiya, kisa cha Nabii Allah Ayub ni maarufu. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin fakashafna ma bihi min dhurrin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza wa Ayyuba, na Nabii Allah Ayub alayhi salam, idh nada rabbahu, wakati alipomnadi, alipomlingania Mola wake akimwambia Mwenyezi Mungu anni massani yadhurru, kwamba ya Rabbi, mimi madhara haya yamenifika mazito, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiye mwenye kusikitikia zaidi katika wenye kusikitikia. Katika arrahimina wote, wenye kusikitikia wote, hakuna zaidi yako wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Tunaporudi kwa mufassirin na tunaporudi kwa muarrikhin, yani ulama wa tafsiri na ulama wa tarikh, wanukuu ahadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na yaliyozungumzwa na masahaba kumuhusu Nabii Daud alayhi, Nabii Ayub alayhi salam, wakituambia kwamba huyu bwana katika neno lake alipolisema kama Qur'ani inavyotolea hikaya, anni massani yadhurru, ile adhur iliyompata Nabii Ayub si ugonjwa tu katika mwili wake, bal alikuwa ni mtu ana mali mengi, mali yake yote yakamalizika, ikapotea. Alikuwa ana mtu ana watoto wote wakaondoka. Alikuwa ana afya, afya ikaondoka. Ugonjwa ukamwingia katika mwili wake, kiasi cha kuwa baadhi ya maelezo yatueleza kwamba hakukubakia katika mwili wake sehemu ambayo ni mzima haikuguswa na ugonjwa, ni moyo wake na ulimi wake tu. Lakini ikiwa ni mikono, ikiwa ni kichwa, ikiwa ni miguu, ikiwa ni mwili wake wote, alipata mtihani mkubwa sana, maradhi makubwa sana, kiasi cha kuwa maradhi kama yale watu wa mji wote walimkimbia wakamtenga. Watoto waliokuwa nao hawakumtizama. Mke aliyekuwa naye ndiye peke yake akawa yomsikitikia. Haya ni maelezo yako. Na wakati tunaposoma mambo ambayo ni jaiz kwa mitume alayhi salam yawafikie, mojawapo ni wajaizun fi ardhihim, yani yafaa katika vyeo vao mitume alayhi salam kuweza kupata yale ambayo yawapata wanadamu wengine, min ghairi naqsin, pasi na kuwatia upungufu katika daraja zao. Pamoja na kuwa pana maelezo tofauti kati ya ulama kwamba maradhi haya yanayozungumzwa kwa uzito namna hii ni kwa Nabii Allah Ayub alayhi salam, haiwezekani kwa sababu huondwa mitume, lakini katakhfifi almaradhi, wajaizun fi haqqihim min aradhi bighairi naqsin katakhfifi almaradhi, kama maradhi hafifu. Lakini ni mtihani ambao ulimfikia Nabii Allah Ayub, takhfifu almarad ama khafifu almarad kwa mitume kwa daraja yao kubwa. Yaweza mtu akapata maradhi kama hayo yanayozungumzwa kwa Nabii Allah Ayub, Ikawa kwa wao ni hafifu almaradh, kuoza kwa ngozi, mnyama, mwili ukawa hauwezi tena, watu hawezi kukurubia. Kwetu sisi ambao daraja zetu ni za chini ikawa ni maradhi makubwa, lakini kwa wao kwa daraja zao kubwa ikawa ni hafifu almaradh. Ni mumkin kwa sababu ni maelezo yako. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuelezea akituambia, ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal, watu ambao ni wenye kupatiwa mitihani zaidi katika sisi wanadamu ni al-anbiya, manabii alayhi salam, kisha ni wale ambao watakuwa ni mfano wao na ambao watajifananisha na wao, ambao watakuwa wakifanana na mitume alayhi salam katika kazi, kama mfano wa ulama na wengineo katika as-siddiqina na ashuhada. Nabillahi Ayub alayhi salam, kwa hali hiyo yote iliyomfikia katika maisha yake, lakini kwanza hakuwa ni mwenye kukata tamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa ni mwenye kukufuru neema ya Mola, madamu umenibakishia moyo ambao umekita ndani ya moyo wangu, umejaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, nilitaka kukundukia katika majabali na mbingu na ardhi, zote hazikuniweza, na wala haikunikundukia mimi katika mwili mzima mwanadamu isipokuwa moyo wake. Yani Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula aweza kukundukia katika moyo wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu hako katika mwili wako sehemu yote ila ni katika moyo wako. Madamu umenibakishia moyo, umenibakishia na ulimi wa kuweza kukudhukuru, kukutaja, basi mimi nasema alhamdulillah ala kulli hal. Mkewe alikuwa akimshughulikia, yani ilifika katika hali ikabidi mke aingie mjini kwenda kufanya kazi ili aweze kumletea ruzuku. Na haya si masala ya siku mbili tatu kwamba ni mtihani wa mara moja mara mbili, la hasha wakal. Bal ukirudi katika maelezo ya ulama, ukirudi katika maelezo ya masahaba na baadhi ya athari zilizopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, zaidi ya miaka 18 Nabillahi Ayub alayhi salam, pamoja na tofauti ya maelezo, aishi katika hali mzito kama hiyo. Mke ametoka, akija amwona bwana hayuko katika kile kimundule alichojengewa ama alichokijenga, yani kile kijumba ambacho kwamba atakuwa akiishi ndani yake. Akitizama ubavuni mwake amwona mja mwema mzuri wa ng'ara, hulla min aljanna, amevishwa pambo kutoka peponi. Nabillahi Ayub alayhi salam ikawa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala amemletea faraji kama hiyo, amemletea nusra kama hiyo, ikawa atavishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba ameregeshewa afya yake kamili, kiasi cha kuwa yule mwanamke alipokuja, yani mkewe aliyekuwa akimshughulikia, hakumtambua kwamba huyu ndiye. Akamwambia, ya Abdullah, e mja wa Mwenyezi Mungu, aina hadha almubtala, yuko wapi huyo ambaye alikuwa ameondwa na haya maradhi? La'alla dhiabu dhahabat bihi, pengine mbwa mwitu wameondoka naye, kwa sababu hakukubakia katika mwili wake, kila sehemu ni mzito, kila unapoitizama yani yataka uvumilivu katika kumshughulikia. Kila akizungumza naye yule mja amenyamaza kimya, kisha akamwambia, ana Ayub, mimi ndiye Ayub. Mwanamke akamwambia, atastahziuni ya Abdullah, wanifanyia maskhara e mja wa Mwenyezi Mungu? Akamwambia, ana Ayub, mimi ndiye Ayub. Radda Allahu alayya jasadi, Mwenyezi Mungu amenirejeshea mwili wangu, amenirejeshea afya yangu, amenivisha hulla min aljanna, na amenirejeshea watoto, na ameniambia niwatakie msamaha, kwani wao walimkosea Mwenyezi Mungu katika kunikimbia mimi kama mzazi wao katika hali kama hii.
Hatuizungumzi tarehe ya Nabii Allahi Ayub alayhi salam kwa sababu ni ndefu na wakati ushatusonga. Allahumma illa tunachokitizama hapa kwamba ikiwa tuzungumza leo katika hali ambazo zamfikia mwanadamu katika maisha yake, miongoni mwa jumla za hali zinazomfikia mwanadamu ni hali ya ugonjwa na hali ya afya. Basi utakapofikwa na maondo, Mwenyezi Mungu akakupatia mtihani ukashikika ukawa mgonjwa, ama ukawa una mgonjwa wa muuguza nyumbani, basi elewa kwanza kwamba ile ni utendakazi miongoni mwa utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Henda ikawa ni ibtila, ni maondo ambayo Mwenyezi Mungu yakuonda wewe, yakupatia mtihani kama ule kukutizama imani yako, ama henda ikawa ni mtihani ya kupatia Mwenyezi Mungu kukunyanyua daraja zako, ama henda ikawa ni mtihani Mwenyezi Mungu akupatia ataka kukusafisha madhambi ulionayo, kwa sababu sisi wanadamu wote ni wenye kumkosea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati tunapomkosea Mwenyezi Mungu ana njia nyingi za kuweza kutusamehe sisi waja wake. Mojawapo ni kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu wakati akimpenda mja wake, akiwapenda waja, basi huwapatia mtihani, ikawa atawatizama katika mtihani kama ule, ama atawanyanyua daraja katika mtihani kama ule, ama atawafutia madhambi katika mtihani kama ule. Hakuna lolote ambalo lamfikia mu'min katika maisha yake, anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad, hata shauka, mwiba ukamdunga mu'min, illa ni daraja apandishwa ama ni makosa afutiwa. Wakati tukimtizama Nabii Allahi Ayub alayhi salam na wengine wengi ambao tunao mifano yao katika Qur'ani, mfano wa Nabii Allahi Yunus alayhi salam ambaye iltaqamahu alhutu wa huwa mulim falawla annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun nada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hizi zote ni habari tuelezewa ndani ya Qur'ani ili tupate kujielewa sisi wakati tukiwa tuishi, tukumbuke kwamba kuna na neema ya ugonjwa katika neema ya afya, yani neema ya ugonjwa ili tuweze kuitambua neema ya afya. Na wakati tutapofikwa na masala kama hayo, tuweze kuwa na picha njema tayari ziko twazitizama, mfano wa al-anbiya, mfano wa manabii kama hawa ambao twaweza kuwaweka katika nyuso zetu tukawatizama, ikawa ni picha njema kwetu sisi tuweze kuwaigiza katika nyendo zao njema walizokuwa nazo. Nabii Ayub alayhi salam, Mwenyezi Mungu akatuonyesha kwamba baada ya dhiki ni faraji, baada ya ugonjwa akapatiwa afya. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, wakati mja atakapokuwa ameshikika katika ugonjwa, basi asikate tamaa, na ikiwa atamani aondoke duniani kulikoni kubakia katika ugonjwa kama ule, basi asiseme e Mola nichukue mimi kuliko kuishi katika dhiki kama hizi, kama itatoa picha ya kwamba wewe hukuridhika na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ikiwa hana budi aombe, basi aseme e Mola nibakisha katika maisha ya dunia, ikiwa kuishi kwangu mimi bado ni kheri kwangu mimi, na ya Rabbi nichukue, uichukue roho yangu ikiwa kufariki kwangu mimi ni kheri. Hivyo ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad katika hali ya kutupatia picha na mawazo ya kuwa hii ni hali itakufika katika maisha yako, huna budi, utakuwa mgonjwa, utakuwa na afya, utakuwa na afya, utakuwa mgonjwa. Tizama namna gani utaweza kuishi katika hali ya ugonjwa, kama vile inavyotakiwa usimsahau Mola wako Subhanahu wa Ta'ala wakati ukiwa katika neema ya afya, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia kuwa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamedanganyika nazo, as-sihhatu wal faragh. Siha, afya, mtu akiwa na afya hudanganyika, na mtu akiwa faragha, akiwa peke yake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atupatie shifa. Wagonjwa wetu tulionao, Mwenyezi Mungu awapatie afya, atuafikie Mola katika yale anayoyapenda na anayoyaridhia, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a Wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.